Tumesema tuwahabarishe Watanzania kuhusiana na sheria za mpira kubadilika hivi sasa, na kubwa ama sheria mpya ambayo utakwenda kuiona kuanzia msimu wa 2025 2026 ni ya mlinda mlango ambaye atakaa na mpira kwa zaidi ya sekunde 8. Sheria inaamuru kwa maana iwekwe ama liwekwe pigo la kona, kwa maana mlinda mlango akikaa na mpira kwa zaidi ya sekunde 8 timu inayoshambulia itapata faida ya mpira wa kona. Hii imekaaje na ipoje? Tukaungane hapa na Nasoro Hamdun akiweza kutufafanulia mengi ambayo inaendelea hivi sasa katika kamati ya waamuzi hapa nchini.
Tunaendelea na maandalizi yetu na tumekwisha anza kuhakikisha kwamba waamuzi wetu tumewaita sasa kwa semina mbalimbali. Na semina hizo tumeanza na ligi na wakina mama, tumemaliza, tumekuja watu wa First League nao tumemaliza, tumekuja Champions tumemaliza, na inshallah mwezi ujao mwanzo tunaanza waamuzi wa NBC Premier League. Na hii ndio taratibu zetu kuhakikisha kabisa kabla ligi kuanza ni lazima tuhakikishe kwamba waamuzi wetu wanapata elimu nzuri ili kuhakikisha kwamba tunaendelea sambamba na ligi inayokuja kwa msimu unaokuja.
Pengine kwa kile ambacho kipo hivi sasa kuelekea kwenye msimu ujao, tutarajie kuona idadi ya waamuzi wapya wakiongezeka katika ligi kuu na ligi nyingine zilizosalia.
Hakika ndio lengo la kamati ya waamuzi na TFF kuhakikisha kabisa kwamba mpira unasimamiwa na bodi ya ligi utapata waamuzi ambao ni wazuri zaidi, na waamuzi hao hawawezi patikana wazuri bila kuhakikisha kwamba tunapata waamuzi tena vijana kwa kuhakikisha madaraja. Na sisi ndio lengo letu kwa kozi zote kuhakikisha kabisa kwamba waamuzi hao tunawapata na tutahakikisha kabisa kwamba tunawapandisha, na mwaka huu tutarajia kwamba tutapata waamuzi wazuri vijana watakaosimamia ligi hizo.
Nasoro Hamdun, msimu jana pia tuliona baadhi ya waamuzi wa kila vifungo kutokana na makosa mbalimbali ambayo wameyafanya kwa wakati tofauti. Hiki kilichokuwa kikiendelea limekuwa ni funzo kwenu kwa namna gani, na kuelekea katika msimu ujao tutarajie kuona mabadiliko ya makosa mbalimbali ambayo yalikuwa yakifanywa msimu huu uliopita?
Ni kweli kabisa, sisi kama kamati ya waamuzi kwanza tunaipongeza sana bodi ya ligi kutupa ushauri mzuri habari ya waamuzi, na tunapokea taarifa zao nzuri za kuhakikisha kwamba waamuzi wote anayefanya vibaya anafungiwa au anamleta plati mtu hakikisha kabisa tunamfundisha vizuri na aendelee sambamba kusimamia sheria 17. Lakini sisi kama kamati ya waamuzi tunasema kila siku kwamba lengo letu ni kuhakikisha kwamba waamuzi wasimamia sheria 17, na tunawaambia kabisa kwamba kama mwamuzi atasimamia sheria 17 sio mwenzetu kamati ya ligi na kamati ya waamuzi, lakini pia TFF na bodi ya ligi si mwenzetu. Kwa hiyo wale wote ambao walipata shida tutahakikisha kabisa tunaendelea kuwarudisha darasani, na bado tutapofikia hatua kwamba wamefanya vizuri zaidi katika masomo yetu tutawaombea kazi na bodi ya ligi.
Na Nasoro na Hamdun, kuna sheria kadhaa niliona katika masuala mazima ya sheria 17 za mpira ulimwenguni kupitia IFAB yakiwa yamebadilika kwa baadhi yake. Kwetu sisi tutarajia kuona mabadiliko ya sheria 17 za mpira yakianza katika msimu wa 2025 2026.
Sasa hivi tunahakikisha kabisa kwamba haya mabadiliko ya sheria ndiyo mojawapo ya chachu ya kuhakikisha kwamba waamuzi wetu tunawapata elimu hiyo. Lakini nataka kueleza wazi, haya mabadiliko tumeshaanza kuyatumia, waamuzi tumeshawafundisha na wanaendelea kuyatumia, ikiwemo sheria goalkeeper akikaa nao mpira kwa muda mrefu basi inaadhibiwa kwa kona. Kwa hiyo sisi tuko sambamba na shirikisho la mpira la dunia, lakini pia TFF inahakikisha kabisa kwamba sisi kama kamati ya waamuzi tutaendelea kuhakikisha kwamba waamuzi wetu wanapata hiyo mabadiliko ya sheria sawa sawia. Lakini sheria ambayo ni nani sana ni hiyo hiyo goalkeeper. Endapo kama goalkeeper atakaa muda mrefu zaidi ya sekondi 8 katika mikono yake, basi mwamuzi ataadhibu, itakuwa ni kona.
Huyo ni Nasoro Hamdun, mwenyekiti wa kamati ya waamuzi nchini Tanzania, akiweza kutolea ufafanuzi kuhusiana na sheria 17 za mpira na mabadiliko yake ambayo yapo chini ya chama cha waamuzi ulimwenguni kwa kile ambacho kimeamriwa. Wenzetu sheria nyingine washaanza kuzitumia, lakini mara kadhaa sheria zikibadilishwa huwa zinapelekwa kutumiwa kwa msimu unaofuata ama misimu miwili baadaye, ili watu wadau wa soka wazijue hizo sheria.
Wazijue.
Na miongoni mwa sheria ambayo tutaiona itabadilika ni sheria ya mlinda mlango kukaa na mpira muda mrefu, kwa maana akizidisha sekunde 8 inaamuliwa kuwa ni pigo la kona katika lango lake. Kuna magolikipa huku
Wataalamu wa hizi shughuli.
watazigharimu timu zao.
Kuna mtu nitafikiri Bakari mtaalamu sana hizo shughuli.
Na okay.
Sasa mpira ukatoka hapa kaufuata kule na akiushika anatembea nao.
Mpaka aje kupiga sekunde 15 zimepita. Ni sheria nzuri, lakini niwe mwazi kwetu Tanzania kwa msimu ujao hii itaibua ugomvi sana.
Itaibua ugomvi.
Itaibua ugomvi na mijadala ya kutosha.
Kwa nini iibua ugomvi? Ndio.
Kwa mfano, vuta picha ni Kariakoo Derby hiyo. Dakika labda ni ya 90, ngoma labda nyau nyau au kuna mtu anaongoza pale. Alafu golikipa amekaa nao mpira kwa sekunde hizo ambazo zimezidi 8, mwamuzi anaamuru ipigwe kona. Hiyo kona inapigwa, watu wanapata goli.
And si ndo adhabu inavyokuwa penalty ima inaingia au ingii.
Ya mechi na hiyo mechi
Kona hivyo hivyo watu wanaweza wakanufaika na wasinufaike.
sasa
Ukikuta timu kama Arsenal ndo unalia.
unajua mwanzo ni mgumu. Sasa hii si ni mpya, haikuwepo hapo awali. Wale wakishazoea kwamba ukipoteza muda bado utapata ile njano. Sasa hiyo kona hiyo ipigwe afu goli ndo limefungwa. Kwa hiyo
Alafu leo ni dakika za jioni.
Dakika za jioni naona akina Arajiga watasemwa sana. Kwa hiyo kuna haja pia.
Kwa nini wasemwe? Watu sio wanatakiwa kuzifahamu sheria.
Kwani makosa yote ambayo waamuzi wanasema na kwa ni uongo. Si mengine anakuta maamuzi yanafanya sahihi tu, lakini mtoto hataki. Kwa hiyo kuna eneo ambalo hili haya epuke, timu ziendeshe semina za kutosha kwa wachezaji wao. Kuna wachezaji ni mafundi. Kwani yani Afrika kiujumla kwenye kupoteza muda magolikipa wanaua muda wao sana, wanapoteza muda sana sana. Na ifika wakati hata ile kadi ya njano tu kutoa watu walikuwa wanalalamika. Kama nakumbuka, yule golikipa ni John Noble msimu uliopita mechi na Simba. Alipata kadi za mbili zote kutokana na kupoteza muda. Lakini watu walimlaumu mwamuzi, japokuwa ilikuwa ni sahihi. Sasa ashumu kadi ya njano tu golikipa kupewa kwa kupoteza muda, watu kwa wanahisi kama vile mwamuzi ana jambo lake. Vipi hiyo ya kuwa kona na goli lifungwe? Kwa hiyo wachezaji wapewe na kuna vitu, kuna sheria nyingine ambazo zinakuja ukifuatilia unaweza kukuta hata wahusika wa mchezo wenyewe wanakuwa either hawazijui au wanazijua lakini bado msitizo hujawekwa. Kwa hiyo ili msimu ujao uwe mwepesi, TFF kwa kushirikiana na club semina ziwe nyingi kwa wachezaji.
Na hii pengine kwa TFF inaweza isiwe mzigo wao, kwa sababu klabu na kwa klabu pia haiwezi ikawa uongozi, mfano useme mwenyekiti, rais wa klabu ndio aendeshe hizi semina, ni kocha mwenyewe ndiye anatakiwa kuzifahamu sheria na kuambia wachezaji wake, kwa maana hiki mkikifanya kitaigharimu ama kitazigharimu zile effort tulizozitumia, ama hiki mkikifanya kitaweza kutunufaisha.
I think tukirudi kwenye uhalisia wa mpira, yani turudi kwanza labda tuangalie kwa nini hii sheria imeletwa kwenye mpira wa miguu. Nilikuwa natafuta hapa takwimu za Opta. Opta wao kwa msimu, nitatumia takwimu za ligi kuu Uingereza. Opta kwa msimu uliopita wa 2024-25 walifanya tathmini ya mechi moja ya ligi kuu Uingereza inachezwa kwa wastani wa dakika ngapi.
Ndio.
Na kwa mujibu wa Opta, mechi moja ya ligi kuu Uingereza at average inachezwa kwa dakika 55. Yani katika zile dakika 90 ambazo mechi huwa inatakiwa ichezwe, na kwenye duration by the way, mfululizo wa mechi, sasa mechi moja inaweza ikachezwa mpaka dakika 100, lakini muda ambao mpira unakuwa uwanjani kinadimuliwa pale ni dakika 55. Kwa unakuja kuangalia ni almost asilimia zaidi ya 50, unaweza kusema 50 kwa 50, kwamba asilimia 50 ya muda unapotea, asilimia 50 ya muda ndio mpira unakuwa on play.
Na Wakanda, kwa hiko ambacho unachokisema, kuna mwalimu wangu kwa maana mkufunzi wa makocha anaitwa Mohamed Tajidin aliwahi kunipa hiyo kazi ya kufuatilia katika ligi kuu ya kandanda Tanzania bara, na yeye pengine alikuwa ama hizo takwimu za Opta zilikuwa hazijatoka, akasema afadhali hata kule kwenye ligi kubwa barani Ulaya ndio wanacheza angalau dakika 70 kati ya zile dakika 90 ambazo zinachezeka, lakini akaniambia Wastara, ukifuatilia katika ligi yetu dakika 90 hata 50 hazifiki.
Sasa wakaja wakatafuta, yeah. Yani hapa nimekupa takwimu za Opta za msimu uliopita. Hata average mechi moja dakika 55.
Hiyo mimi aliniambia 2023.
Yeah, sasa hapa ligi kuu Uingereza msimu uliopita mechi moja ya ligi kuu inachezwa kwa dakika 55. Yaani hapo kuna zaidi ya dakika hizi 35 zinapotea kutokana tu na mechi kusimama, goalkeeper kukaa na mpira kwa muda mrefu. Kwa hiyo sasa katika kupunguza hayo matukio ya muda kupotea, FIFA wakaja na move ifuatayo. Move ya kwanza ilikuwa ni ile kuongeza dakika nyingi za nyongeza. Tunakumbuka kuna muda hasa kwenye kombe la dunia ile 2022 tulikuwa tunaona mechi inaongezwa mpaka dakika 15, sometimes inaongezwa dakika 14. Hiyo yote ilikuwa kufidia muda ambao umepotea katika zile dakika 90.
Ndio.
Lakini baadaye akaja kuona ile kuongeza dakika nyingi na vuruga sana hasa kwenye TV rights wanaorusha zile mechi, kuna muda unavuruga ratiba zao, kwa sababu kama kipindi cha wao wana slot yao.
Kwamba hii mechi itarusha labda ni masaa 2. Program zote labda pre-match analysis, game yenyewe dakika 45, kuna ile half time analysis na post match analysis. Kwa hiyo inavuruga. Kwa hiyo sasa baada ya kufikiria wanafanya move ya aina gani, kwa mfano ligi kuu Uingereza wakainitiate ile matumizi ya mipira miwili. Kwa ambao wafahamu zamani ligi kuu Uingereza ilikuwa inatumika mpira mmoja. Yaani ule mmoja hata ukienda jukwani unasubiriwa utoke jukwani urudi, ndio unatumika huo huo, hata kama pembeni kuna ile mipira. Unless otherwise ule mpira umepasuka hauwezi kutumika, ndio unaingizwa uwanjani mpira mwingine. Baadaye ndio wakaja wakabadilika kutoka hiyo kwenye one ball system, sasa hivi wanatumia multiple ball system, kwamba unatoka huu unaingia huu, mechi inaendelea. Hii ilikuwa ni kupunguza muda unaopotea. Wametoka hapo wamekuja kuinitiate kitu cha aina hii, wakagundua kwamba magolikipa wengi pale ambapo wanauhold mpira wamekuwa wakipoteza muda na wamekuwa wanakaa nao kwa muda mrefu sana. Japo ni sheria ambayo utakumbuka kwa ambao tumecheza mpira zamani kidogo, tulikuwa na zile sekunde 6.
Ndio. Mimi aliniambia nimtazame kipa mmoja Kariakoo, sitamtaja.
Ya, sa, kwa mfano kwa wale ambao tumecheza mpira zamani kidogo tulikuwa na zile sekunde zetu 6.
Ndio.
Tunaamini kwamba goalkeeper hatakiwi kukaa na mpira zaidi ya sekunde 6. Lakini adhabu inayotoka pale ilikuwa very minor. Mwamuzi anakuja na kuonya, tuna kadi. Kwamba Wastara na kuonya na kadi ya njano, ama mwamuzi anaweza akaja akamwambia bwana Wastara na kuonya, lakini mechi inaendelea. Lakini sasa hivi sasa wamekuja na sheria kali zaidi kwamba tufanye nini ili watu wacheze mpira kwa muda mrefu. Goalkeeper akae na mpira zaidi ya sekunde 8. Akikaa na mpira zaidi ya sekunde 8 kuna adhabu kubwa ambayo inatoka hapo. Hii adhabu ya kona ni adhabu kubwa sana, sababu kona unausarenda mpira kwa mpinzani. Kumbuka makocha wengi wanaanza kutengeneza game kwenye build up kwamba goalkeeper wangu ukiwa na mpira ndio tunaanza kuunda shambulizi. Kwa hiyo ukiupoteza mpira wakati nyie ndio mnataka kuanza kuunda shambulizi ni very risky move. Kwa hiyo hii tayari inafanya magolikipa wawe aware. Utadaka mpira, utaanza kurudisha match on play, watu watacheza hiyo mechi. Ni move kadhaa ambazo zinaendelea kufanyiwa maboresho kadri siku zinavyozidi kwenda. I think ni almost kipindi cha wiki 2 zilizopita nilikuwa nasikiza podcast moja ameifanya Mark Clattenburg, mmoja kati ya waamuzi wakubwa sana ambao wameshawahi kuichezesha ligi kuu Uingereza. Baadaye akaenda akawa mkuu wa waamuzi, ilikuwa ni Saudi Arabia. I think alipita pia Misri. Yeye kwenye ile podcast alikuwa anatoa mawazo yake ya namna gani mechi inatakiwa isisimame. Akagusia mpaka kwenye eneo la mpira wa kurusha. Akasema wachezaji wengi kwenye mpira wa kurusha wanakuwa wanafanya makusudi. Mpira wa kurusha unatakiwa urushwe pale ambapo umetokea, lakini unakuta mwingine anaenda mbele zaidi, alafu muda ambao mwamuzi anamwambia rusha anarudi nyuma kidogo kidogo mpaka kwenye ile position ambayo mwamuzi anaenda kumwambia rusha, anakuta tayari ameshakula sekunde 30. Kumbuka amefuata mpira, bado amepoteza muda kwenye ile eneo. Kwa mwamuzi kilichokuwa kimeamuliwa pale ni kwamba kwa nini mchezaji akipoteza muda hata kwenye kurusha mpe sekunde, kama ni sekunde 10, asiporusha sekunde 10 mwambie wanaorusha ni wapinzani wako.
Na Wakanda, lakini kumekuwa zile dakika ama sekunde zimekuwa zikihesabiwa, kwa maana kama sabu anajua hii sabu maybe tuchukue sekunde 30 na pengine mpira kama hivyo umetoka tuchukue sekunde 15, kwa maana pia hiyo haitoshi, na ukali uongezeke katika makadirio hayo ya muda.
Kwa hiyo Kwenye makadirio ya muda wastani wanasema hata waamuzi, ukiona mwamuzi amesimamisha saa, huwa unasimamisha saa kwenye matukio sensitive sana.
Ndiyo.
Kipa ameumia, mchezaji amedondoka, ndio mwamuzi huwa anasimamisha saa. Kwenye haya matukio madogo madogo ambayo ndio huwa yanakula muda mwingi, haya matukio ya mpira kutoka, sijui ni goal kick, sijui ni corner, sijui ni nini, haya ndio matukio ambayo huwa yamekuwa yanakula muda mwingi, na waamuzi wengi huwa hawasimamishi muda kwenye haya matukio, kwa sababu kama utasimamisha muda kwenye matukio yote uwanjani, ndio nimekupa hapa mfano, utakuja kugundua kwamba mechi moja umecheza dakika 55, utaongeza dakika ngapi ili kufidia 90? And tunafahamu mpira ni lazima uchezwe kwa dakika 90. Zile za nyongeza mara nyingi huwa zinakuwa kufidia ili tuifikie 90. Kwa hiyo unakuta mechi moja imechezwa dakika 45. Sijui ni mwamuzi gani atakuwa willing kunyanyua kibao kimeonyesha pale labda tunacheza dakika 35.
Ulimwengu utamshangaa, ataingia katika jarida la nini?
Yes. Dakika 35 za nyongeza itakuwa ni very big story kwamba wamecheza dakika 35 za nyongeza watu. Kwa hiyo ngoja ujikuta kwamba kwenye haya matukio ambayo yalikuwa minor madogo madogo, waamuzi walikuwa wanayapuuzia. Kwa sasa msimu unaofuata baada ya hii sheria kuimposed na kwa mfano hizo idea za Mark Clattenburg kama zitakuja kufanyiwa kazi, it means kama ni mpira wa kurusha umechelewa Wastara kurusha, wewe ni team A, wanapewa team B ambao ni timu ya Nsajigwa, wanarusha wao, hata kama walitoa wao, una sekunde zako kadhaa za kurusha ule mpira. Hiyo ni proposal ambayo Mark Clattenburg alikuwa ameweka kujaribu kupunguza hayo matukio ya mpira kwenda nje, watu kufuata, unakuta delays na kwa nyingi. Kwa wastani unaweza kukuta mechi moja mpira kwenye hizi zile issues za kurusha. Kwa sisi wa Kamaria tunafahamu kuna muda tuna beti zile throw in, unakuta throw in team moja kwenye throw in, yes, timu moja kwenye throw in unakuta imepata labda ile mipira ya kurusha labda you never know, labda 10.
Imani amefurahi.
Tufanye kipindi cha kwanza imepata 10. Kwenye mipira 10 kila mpira tuseme unatumia labda sekunde 30.
Ukija kupiga wastani hapo ni almost sekunde kama 300. Hizo sekunde 300 zimepotea hivyo tu kwenye mpira wa kurusha, kwenye mpira wa kurusha tu sekunde 300 zimepotea.
Dakika 5 hizo. Hamjafanya hesabu.
Hamjafanya hesabu. Hamjatoka hapo, hamjaenda kupiga hizo kona.
Kipa hajatibiwa.
Hamjatoka hapo, kipa hajadaka sijui aanze kupoteza muda. Kwa hiyo unajikuta sasa hivi wanatakiwa kuwa wakali zaidi ili sasa at least mechi moja ya mpira wa miguu ichezwe kwa wastani wa muda mrefu. Na mimi naahidi msimu huu Tanzania Bara nitakuja na tathmini yangu. Niliwahi kufanya na Brains siku moja, tulicheka.
Ndio.
Nakumbuka Brains siku hiyo tulifanya na Brains. Ilikuwa sijui mechi ya sikumbuki kwa mechi gani, lakini kwa wastani wa kipindi kimoja ule muda ambao mpira uko on play sikufanya mpaka dakika 45. I think tulienda kwenye ratio kama dakika 20 na 25 hivi. Tulipata mechi on play haikuzidi dakika 8.
Hiyo mimi naamini na mfano Wanacheza ndugu zangu wale wa Mbeya wakaenda na timu moja kule kanda ya Ziwa, hiyo mechi hata nusu saa ichezwe.
Yani mechi on play haikuzidi dakika 8. Yani haikuzidi dakika 8 kwenye play moja ambayo ilikuwa kwenye wastani almost dakika 20 na kitu hivi. Kwa hiyo nikasema msimu huu nataka tuje tufanye tathmini nzuri hapa, na nitakuwa kila mechi nakuja kuambia mechi ya leo on play tumecheza dakika ngapi, na uhakika kama watu hawatobadilika on play hapa tutakuwa kila siku dakika 90 zimepigwa na kuja kukuambia hapa on play leo alicheza dakika 40. Hamtaamini.
Sawa, ni kuhusiana na sheria ama mabadiliko ya sheria 17 za mpira wa miguu kuhusiana na namna ambavyo walinda mlango wanapoteza muda. Kwa upande wako umekubaliana ama umepokeaje na mabadiliko haya ya sheria ambayo yataanza kutumika ndani ya msimu wa mwaka 2025 2026? Tuandikie ujumbe wako kupitia live YouTube, tutarejea nayo. Imani bado hujazungumza, lakini nimesikia kule kuna watu wameambiwa tanga.